Sasa mbona ameondoka hata hajasema chochote?
Masailo.
Kwa nini hata hawezi kusema asante huyu? Hivi kwa nini hajui kusema neno asante au ndio wao ndio wanaishi maisha yao ndio yako hivyo huko kwao? Yaani kusema asante tu kurupuka kurupuka kaondoka.
Masailo, umeona anavyojisogeza? Eh? Hatimaye na sisi ametupatia zawadi. Unaona hii? Hii ni dhahabu. Sasa hii dhahabu tusiitumie wala tusifanyie kitu chochote kile. Mpatie Malkia aitunze, kwa sababu mwisho wa kazi yetu itakuwa na kazi pia.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mimi ndo mtoto, mimi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.
Hakikisha unamwangalia kwenye macho yake. Hakikisha huangalii pembeni. Toa kitu ambacho unahisi kipo kwenye moyo wako, usiogope, pambana. Pambana, toa kitu ambacho kipo kwenye moyo wako. Hakikisha unakitoa chote. Si nilikwambia ukitumia hizi mbinu hawa viumbe hawakuwezi kabisa.
Salimini, kwenye huu mpambano kuna binadamu kaingilia kati. Tena kaingilia kati ambayo vita imuhusu. Nilipofika kwa Masailo nilimkuta anajifanya yuko jasiri sana. Kuna kitu ambacho anachojivunia.
Khadija, huu binadamu mimi nilikwisha muona kabla hata wewe kuja kuniambia saizi hapa. Nilimuona na naziona jitihada zake anavyojitahidi kuweza kuhakikisha kwamba anaweza labda kutuvuruga au kuweza kusitisha mipango yetu. Ni kweli ana nguvu, lakini siamini kama ana nguvu za kuweza kutushinda. Japokuwa tukizembea kweli anaweza kutushinda. Ila vita siku zote ni mbinu. Namna unaweza kukabiliana na adui wako. Ili tuweze kumkatisha tamaa na kumvuruga zaidi, nenda kamwangamize mume wake. Naamini unaweza kufanya hivyo. Khadija, nakutuma wewe kwa sababu mimi sipo sawa, unaniona? Bado sijakaa sawa.
Sawa Salimini, natia agizo lako. Naenda kummaliza yule mwanaume, alafu nitafuata na mke wake. Kwa sababu niliapa Yoyote atakayeingilia kwenye hii vita nitamaliza.
Yaani unajua sister, mimi sikutegemea kabisa kwamba lile tukio lilivyotokea, yani yule mpaka amekimbia. Ah, sikutegemea kabisa. Yaani huwezi amini, usiku mzima nimelala, lakini akili inajiuliza imewezekanaje? Yaani imewezekana vipi? Yaani unajua usiku wa jana wote kwangu mimi ulikuwa ni wa mawazo.
Mimi nilikwambia, yani ukishatumia hizo mbinu wanakuwezea wapi? Yaani ndio unakuwa ushawamaliza kabisa, hawawezi kitu tena.
Yaani kama wanakuwa madhaifu kabisa eh?
Ndio, yani hapo umeshawamaliza kwa sababu hawana mbinu nyingine ambayo watatumia ili waweze kukushinda.
Yaani hapo nimepata kitu sasa. Mbona unanicheka?
Jamani,
Nini? Sasa unanicheka nini? Kwani imekuwaje?
wewe acha tu. Yaani huwezi amini. Sasa wameamua kwenda kumjaribu mume wangu.
Kina nani sasa?
Hao majini.
Wameenda kumjaribu mume wako?
Eh. Yaani hivi ninavyoongea wako kwa mume wangu.
Ha. Sasa wewe unacheka nini wakati ni hatari? Mtoto kamsaidie.
Kaka, samahani. Kaka, habari yako?
We ni nani?
Salimieni kwanza.
Niambie kwanza we ni nani?
Salimieni kwanza, alafu tajibu.
Basi kama unahitaji salamu yangu, naomba unipatie mkono wako wa kulia.
Unajifanya mjanja sana eh? Bahati yako.
Taarifa zenu nimezipata na nawafahamu vizuri.
Wewe, hivi uliwahi kuona wapi mtu anaenda vitani anajipeleka kichwa kichwa hivi? Nimeshajipanga. Yaani nimeanza kutengeneza nyumbani kwangu. Hizo mbinu wanazozitumia mimi tayari nazijua. Na nimeshamweleza mume wangu. Kwa hiyo anajua mbinu zao zote. Sasa unaanzaje kumzuru? Hebu waache bwana huko akajisumbue. Hawawezi kumzuru kabisa bila kwambia.
Ah, wewe mjanja wewe. Wewe kweli ni genius. Hapo nimekukubali. Kwa hiyo hata wakifanya lolote kule hamna kitu.
Hamna, yani hawawezi tena, hawawezi kitu chochote.
Ah, nitawadhibiti sasa.
Achana na hizo vitu. Sasa hapa cha msingi inatakiwa tupate asali. Sasa ikishapatikana hiyo asali, nitakwambia tutafanya nini.
Kwa sasa hiyo asali tupate asali mbichi au zile, yani nikienda kule niulizie asali aina gani?
Yoyote ile. Yaani haijalishi imepikwa, haijapikwa, kikubwa iwe ni asali. Sasa tukishapata hiyo asali, mimi nitakwambia nini tutafanya.
Hilo linawezekana. Linawezekana na mimi naweza kuipata kwa haraka sana. Haraka sana nitaipata asali. Hilo limeisha hilo. Hilo ndio nitakujulisha sio muda mrefu.
Sawa, jitahidi. Unajua? Yaani sasa hivi muda wote tuwe fresh.
Sawa.
Jitahidi.
Hamna shida. Ah, umenitisha kwa niambia umeenda kwa mume wako. Nikasema sawa, nataka nini?
We. Ha.
Ai, wewe ni genius sana. Wewe ni genius sana. Nimekukubali.
Sasa Masailo, Kinachofuata hapa tunamuita Hadija.
Tunamuita hapa hapana anakuja.
Ndio. Na hii asali ndio itakayomuita.
Sasa vipi kama akija akatufanyia vurugu?
Hapana. Hawezi kufanya fujo yoyote ile. Kwa sababu hawa viumbe wanapenda sana asali. Kwa hiyo akishaiona asali hawezi kufanya chochote.
Basi sawa, tumuite.
Hadija, nakuita popote ulipo. Njoo Hadija. Njoo. Njoo. Hadija, nakuita. Njoo. Njoo. Njoo Hadija, nakuita. Njoo. Hadija, karibu. Nimeamua nikuite tukukaribishe hapa. Tumekuandalia zawadi. Kwanza kabisa nitakiwa utambue kabisa kwamba sisi sio watu wabaya. Yaani sisi ni kama nyinyi. Si unaona? Hatuna ubaya wowote Hadija. Karibu, chukua zawadi.
Ha. Sasa mbona hajaga?
Sasa hivi. Yaani unataka mpaka akuage?
Sasa ndo ameondoka hata kusema asante kashindwa. Kumbe ni ya ovyo haya eh?
Cha kufanya hapa ni kushukuru Mungu, plani yetu ya kwanza imeenda vizuri. Hicho ndo cha kushukuru, wewe unataka kuage.
Ah, ni ya ovyo bwana. Kwa hiyo sasa hapa ina maana nini kinaendelea sasa?
Tunaenda naye mdogo mdogo, mdogo mdogo. Mpaka atakapoingia mwenyewe sasa na tutamwambia tunavyotaka.
Sawa.
Hadija, tumeamua tukuite kwa mara nyingine tena. Tumekuandalia zawadi ile ile. Na lengo letu ni kukudhihirishia kwamba sisi sio maadui kwako. Sisi ni watu wazuri tu. Tena tuna roho nzuri sana. Nadhani hata wewe mwenyewe unaanza kupata majibu. Tumekuandalia zawadi yako. Karibu.
Mbona ameondoka hata hajasema chochote?
Masailo.
Kwa nini hata hawezi kusema asante huyu? Hivi kwa nini hajui kusema neno asante au ndio wao ndio wanaishi maisha yao ndio yako hivyo huko kwao? Yaani kusema asante tu kurupuka kurupuka kaondoka.
Masailo, umeona anavyojisogeza? Eh? Hatimaye na sisi ametupatia zawadi. Unaona hii? Hii ni dhahabu. Sasa hii dhahabu tusiitumie wala tusifanyie kitu chochote kile. Mpatie Malkia aitunze, kwa sababu mwisho wa kazi yetu itakuwa na kazi pia. Masailo, nadhani unapata picha kwamba hii dhahabu si chini ya gramu 39 wala 40, lakini amekubali kuileta hapa kwa sababu tu ya asali. Nadhani unaona namna tunavyomteka tena kirahisi tu bila kutumia nguvu kubwa. Sasa anaingia kwenye mikono yetu, na nikuhakikishie tunashinda. Ila acha papara, tulia, mambo yanaenda.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Nitafanya hivyo ambavyo ulionielekeza. Nitamkabidhi Malkia, ataitunza na vitu vingine vitaendelea. Sema na nyie yawe yanasemaga hata asante bwana. Basi mimi nafikiri halina shida sister. Ndio. Kwa hiyo ulikuwa na wazo gani sister?
Unajua Masailo, tumeshampa asali mara mbili sasa. Hii inakuwa ya tatu. Kwa hiyo nilikuwa nawaza tusimpe asali mpaka tumpe masharti yetu. Akikubali sasa ndo tumpe.
Sasa vipi kama ikikataa? Kwa sababu naona kama mapema sana. Kwa nini tusingesogeza angalau tufanye hata mara 5 mara 6 alafu tukampa hayo masharti? Au unaonaje?
Kwa mimi ninavyoona, naona kabisa hawezi kukataa. Na ndio maana nikakwambia tumpe masharti yetu, kwa sababu huu ndo mlango pia wa kufanikiwa kwetu.
Kwa sababu wewe ndio referee wa huu mchezo. Mimi siwezi kukubishia. Mimi nakusikiza wewe vyovyote utakavyokuwa umepanga sawa tutafanya, lakini hofu yangu ilikuwa kwamba inawezekana ikawa mapema sana, mwisho wa siku akaamua kutukimbia kabla hatujatimiza lengo letu. Kwa sababu wewe umeniambia una mpango na mpango lazima utimie. Tufanye.
Unajua hivi vitu kwao ni adimu sana. Yaani yuko tayari hata ukimwambia niletee dhahabu anaweza akakupa, ili mradi tu mpe asali. Kwa mimi ninavyomwangalia Hadija, lazima atakubali kwa sababu ni vitu ambavyo anavipenda. Sijui umenielewa. Kwa hiyo tukimpa masharti yetu, tukamwambia bwana, kama wewe hutaki na sisi hatukupi, mimi nakwambia atakubali.
Ni ya bwana. Sawa, mimi niko pamoja na wewe.
Safi. Lazima tufanikiwe.
Ni wewe. Wewe genius sana. Anyway, basi mimi nafikiri hamna shida, tufanye hivyo sasa.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mimi ndo mtoto.
Hadija, nadhani mpaka sasa umeshagundua kwamba sisi sio watu wabaya kwako. Umegundua kwamba sisi ni watu wazuri, si ndio? Tumekupatia chakula siku ya kwanza, tukakupatia siku ya pili, na leo ni siku ya tatu. Haujapata madhara yoyote. Laiti kama tungekuwa ni watu wabaya, nadhani tayari tungekuwa tumeshakuzuru. Bila shaka umeshatambua kwamba sisi hatuna nia mbaya kabisa. Unaiona hii?
Hii ni asali. Hii yote ni ya kwako. Lakini ili iwe ya kwako, kuna kitu tunaomba utusaidie. Tunamhitaji mama yake na Sarwat. Je, uko tayari?
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujini. Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.